Karibu mtazamaji wa Soka Chap Chap popote ulipo duniani, tukitangaza moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam kwa ushirikiano wa moja kwa moja na StarTimes. Watangazaji wako ni sisi wawili, kianza na mimi Sale Ali Jembe nikiwa na mwenzangu Augustine Sevelin Marusu, tayari kukuletea mambo mbalimbali ya michezo. Na leo tunaanza moja kwa moja na kocha mpya wa Yanga Luc Eymael, raia wa Ubelgiji ambaye ametua nchini na kuzua gumzo kubwa, huku ikionekana CV yake kuwa ni kubwa kuliko ya kocha wa Simba ambaye pia ni raia wa Ubelgiji, na Eymael akitamba kuwa kilichomleta Yanga ni kutwaa makombe, jambo ambalo watu wengi hawaamini kama litawezekana kutokana na tabia ya kocha huyo kutotulia katika klabu moja kwa muda mrefu. Wakati akitua hapa Dar es Salaam akijiandaa kwenda Zanzibar, Eymael alisema anaamini atakuwa na muda wa kukaa Yanga licha ya kwamba ni kocha ambaye angependa vitu viende kama vinavyotakiwa, akimaanisha professionalism au weledi. Tayari Eymael alikwenda Zanzibar, lakini bahati mbaya Yanga ikawa imetolewa kwenye Mapinduzi, na huenda ikawa nafasi nzuri kwake ya kuanza kufanya maandalizi.
Kwenye Mapinduzi Cup.
Lakini ukiangalia CV yake, mnasema curriculum vitae yake, ni inatisha ya wasifu wake unaogopesha.
Yeah, sahihi, yeah, wasifu ule ni wa hatari sana.
Ana diploma ya UEFA na CAF pia halikadhalika ambao ni pro, lakini ukiangalia vitu vyake vingi unaweza ukasema kwamba ni kocha ambaye kweli anastahili kuja Yanga, anastahili kuifundisha.
Sahihi. Sahihi, na uzoefu mkubwa sana katika soka la Afrika. Siku nyingi sana ameanza kufundisha timu mbalimbali Afrika, timu kama Lion Sports, AS Vita, amezurura sana Afrika. South Africa kule amefundisha Free State Stars, Black Leopards ndio ilikuwa timu yake ya mwisho kabla hajakatisha mkataba na hatimaye kufika Dar es Salaam Young Africa. Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho pengine kinaweza kikatukalisha hapa kukiongelea ni kwamba ni kocha wa aina gani na vitu gani vifanyike ili kumuona yeye akifanya vizuri na timu ya Yanga. Mwisho wa siku, moja kati ya sababu ambazo zilimuondoa timu ya mwisho kabla hajafika Yanga ni kwamba yeye mwenyewe alalamikia commitment ya uongozi, ushirikiano aliokuwa akimpa, lakini pia vile viambatanishi kwa ajili ya kufanya wachezaji wake wawe fresh kwa kila mchezo kidogo ilikuwa tatizo. Vitu kama massage, uwepo wa gym ambao ni uhakika, alivilalamikia na mwisho wa siku akaona havirekebishwi, akaamua kuondoka. Kwa hivyo sahihi.
Sasa mimi hiyo ndio inanipa hofu kwa sababu kama Black Leopard na hii ni ya Afrika Kusini, vitu kama gym, massage, Yanga bado hawajawa hata na uwanja wa mazoezi, na ukiona Luc Eymael ambaye amefundisha timu kama AS Vita, amefanya kazi Gabon, amefanya kazi Rwanda, matarajio yake yanakuwa ni makubwa kwa sababu ukiangalia kwa Vita na mfano na Rayon Sport ya Rwanda ni timu ambazo kidogo zinataka kufanana na Yanga, aina ya mashabiki na ukubwa ule na nini, lakini sasa kasoro ya Yanga inakuja pale pale, hawana uwanja, hawana gym, hawana sehemu ya masaji, ni lazima kwenda kukodi na kadhalika.
Sahihi. Katika hali ya uwezo na mambo mengi. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Anawezaje kubaki kama ataona situation ni hiyo?
Mimi nadhani inawezekana kabisa kabla yeye hajaamua kusaini mkataba ule wa miezi 18 pale Yanga, alifahamishwa hali halisi kwamba klabu ya Yanga iko hapa na ina kitu hichi na hichi na hichi. Pengine walimpa assurance kwamba tutakupatia hivi vitu hata kama hatuna, tutakupatia hivi vitu kupitia, sababu Dar es Salaam ni kubwa na hivi vitu vinaweza vikapatikana. Sawa, inawezekana ikawa ni moja ya njia ambayo ilitumika kumshawishi kuja, na ndio maana akawa amesaini mkataba. Lakini mimi nachokingoja ni hicho tu, kuona akianza kufanya kazi na pengine akiletea mafanikio Yanga, akiwa pia ametoa ahadi ya kuhakikisha timu inafanya vizuri kimataifa, na hii inamaanisha pengine kuifanya timu ichukue ubingwa, iweze kushiriki mwakani mashindano ya kimataifa, hasa klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kuweza kufanya kitu kikubwa, sio tu kushiriki, kufanya kitu kikubwa. Kwa hivyo subiri tuone, lakini pia cha kutoa onyo ni kwamba Yanga na uongozi na management nzima wajitahidi sana kutimiza majukumu yao, kwa sababu jamaa ana CV kubwa, ni kocha mkubwa sana, na unapozungumzia kwa ulinganifu kama ambavyo imekuwa ikisemwa hapo awali, CV yake na kocha wa Simba, yeye kidogo anaonekana kuwa na uzoefu zaidi katika soka la Afrika kuliko mwenzie kutokana na muda aliokaa, lakini atafanikiwa endapo ataonyesha ushirikiano anaohitaji, na hivyo ndivyo ambavyo soka lilivyo katika level ya professionalism zaidi.
Wakati akiwa El Merreikh ya Sudan alicheza mechi 22 akashinda 17, sare 3 na akapoteza mechi moja.
Sahihi.
Sasa unaangalia unasema ni kocha ambaye analijua soka la Afrika. El Merreikh ni klabu kubwa
Na ni karibu tu hapo Sudani.
Lakini pia alishawahi kufanya kazi Kenya akiwa na FC Leopards.
Sahihi.
Kwa maana yake ana uzoefu kwa maana ya mazingira. Ukiangalia kilichomtoa Black Leopards, naweza kusema kwa timu nyingine hizi nafikiri mfano hasa ya FC Leopards ya Kenya pia ni kama Yanga vile.
Ni kesi zinazofanana kiuchumi, masuala kama ya miundombinu ya kumsapoti hapo hapo inakuwa swali kubwa.
Yeah. Huenda labda naye anaendana na anasema na hali situation kwa sababu ilikuwa ni Afrika Kusini, anaoshindana nao alikuwa na vile vitu na anapokuja hapa yeah.
Yeah. Yeah, sahihi. Kwa hiyo yeah.
Lakini kipindi chetu kilipata nafasi ya kuongea na Eymael ambaye aliahidi kwamba anachotaka ni kuhakikisha anachukua ubingwa, lakini ameshajua furaha ya mashabiki wa Yanga ni kuifunga Simba. Atafanya juu chini kuhakikisha anaifunga Simba kama ambavyo alikuwa akifanya inapokutana AS Vita na DC Motema Pembe na Gor Mahia.
Vile vile FC Leopards na Gor Mahia.
Kwa hiyo anasema anapenda dabi na amepata bahati mbaya kwa sababu alisema angefurahi kuona Yanga inakwenda fainali na Simba inakwenda fainali ili aanzie kazi hapo, ikiwa Simba na Yanga kwenye Kombe la Mapinduzi mechi yake ya kwanza yeye, lakini mambo hayakwenda hivyo.
Kwenye finali, yeah.
Lakini bado kuna muda wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na kombe la Shirikisho, tutapata nafasi ya kuiona kazi ya Mbelgiji huyu mkongwe barani Afrika.
Sahihi.
Baada ya hapo tunahama kutoka kwa kocha wa Yanga tunakwenda kwenye habari nyingine. Watanzania wametakiwa kujitokeza kwa wingi Jumapili kwenye uwanja wa Taifa katika mechi ya kimataifa ya timu ya umri wa miaka 17 ya wanawake ya Tanzania wakati itakapokuwa ikiivaa Burundi kuwania kucheza kombe la dunia, michuano ambayo itafanyika mwishoni mwa mwaka huu nchini India. Katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao amewaomba Watanzania kuungana na kikosi cha mabinti hao kuwaunga mkono kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kabla ya kwenda kurudiana na Burundi mjini Bujumbura. Kidao amesema anaamini kama timu hiyo itaibuka na ushindi mnono itakuwa ni nafasi kubwa ya kufanya vizuri katika mechi inayofuatia na itakuwa ni mwanzo mzuri kwa kampeni ya kuhakikisha kikosi hicho kinakwenda kucheza kombe la dunia, kwa kuwa inatakiwa kucheza mechi sita tu, kwa maana ya kukutana na timu tatu ili iweze kufuzu kucheza kombe la dunia. Na timu ya kwanza ni Burundi, mechi mbili, na mechi ya kwanza muhimu ni hiyo ya Jumapili.
Yes.
TFF wamepunguza kiingilio kuhakikisha watu wanakuja kwa wingi kuiunga timu mkono, lakini naona wamepania kuhakikisha Tanzania inaandika rekodi ya kucheza kombe la dunia, na wanaona hii inawezekana, ingawa wanasema ina ugumu unaweza ukarahisishwa kama wale watoto naona bwana watapewa support, utaona Watanzania wakiwa jukwani kwa wingi, na unaona kuna nafasi kweli.
Kiingilio, yes. Sahihi. Wanapewa sapoti. Sahihi, sahihi. Sahihi. Na nafasi ipo kwa sababu sio mara moja soka la wanawake katika ngazi ya kimataifa limekuwa linatoa kimasomaso sisi kama Watanzania, na nafikiri katika sehemu ambayo kidogo washabiki wa soka wa Tanzania hatujawekeza sana nguvu zetu, lakini tunapata nafasi ya kufanya vizuri sana kimataifa katika soka la wanawake. Angalia mafanikio kwa mfano ya Twiga Stars, imekuwa ikifanya vizuri mara kadhaa, napiga sana timu kubwa katika soka la kimataifa la wanawake, lakini pia hata katika mchuano wa CECAFA timu hizi zimekuwa zikifanya vizuri sana. Wakina Abakar Shime wanafanya vizuri, wanafanya kazi nzuri sana kuweza kuhakikisha hizi timu zinafanya bora sana katika hizi timu za wanawake za taifa la Tanzania. Na mwisho wa siku unaweza kuangalia namna ambavyo viingilio vimewekwa na namna ambavyo sapoti kubwa ya mashabiki. Wanasemaga mshabiki ni mchezaji wa 13. Na kama uwanja wa nyumbani tunatumia vizuri, basi inaturahisishia hata tutapoenda ugenini kurudiana na timu tunayocheza nayo kuweza kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuatia. Kwa hivyo mimi ningeomba tu Watanzania waweze kufika, kwa sababu mzunguko nimearifiwa kwamba itakuwa ni bure, lakini pia VIP B pale shilingi 2000 tu, bei ndogo kabisa, 1000, bei ndogo kabisa, lakini pia kiingilio cha juu kabisa ni shilingi 5000.
1000. VIPA 5000, yeah.
Kwa hivyo sidhani kama hii ni sababu au ni kitu kikubwa sana kukufanya Mtanzania ukose kwenda kuwa support dada zetu waweze kuwakilisha bendera vyema ya taifa. Na naona kabisa tukipata matokeo vizuri kama sisi pia mashabiki tutajitokeza pale, lakini pia na wao waweze kupata nguvu ya kufanya vema uwanjani.
Mimi nitakuwepo.
Mimi nitakuwepo.
Wenyewe wanasema, wana kauli mbiu wanasema mama kasema, dada zetu hao. Baada ya hapo moja kwa moja tunapeperuka mpaka nchini England. StarTimes wakiwa wameandika rekodi nyingine kwa kuanza kuonyesha michuano ya kombe la FA ya nchini England. Maana yake unapokuwa na kingamuzi cha StarTimes utapata nafasi ya kushuhudia michuano mbalimbali ya soka Barani Ulaya na jirani au barani Ulaya na mabara mengine, lakini kwa Ulaya sasa utakuwa unaweza kuona mechi za FA kutoka England, Bundesliga, Ligue 1, Europa League na Euro 2020, Copa del Rey.
Europa League, Copa del Rey pia juzi hapa.
Kwa hiyo sasa hivi unaweza kusema StarTimes wako complete, lakini nilikuwa nataka tu discuss na wewe kuhusiana na michuano hii ya kombe la FA ambao Watanzania wengi wameiona safari hii kupitia kingamuzi cha StarTimes katika muonekano wa HD, muonekano ule maridadi, picha angavu kama unavyosema.
Starter. Changavu kabisa. Mm.
Na mimi nilishuhudia mechi nyingi, lakini katika matokeo yaliyotokea kwenye FA Cup, yapi wewe yalikuvutia na au yalikushangaza ambao hakuyategemea?
Ni mchezo baina ya Liverpool na Everton. Ni nafikiri ulikuwa ni mchezo mkubwa zaidi katika raundi ya tatu ya FA Cup ambapo Everton mwisho wa siku alikufa pale Anfield kwa goli la Curtis Jones. Bonge moja la goli kwa mtu ambaye alitazama ule mchezo. Assist bora zilichezwa 1-2 baina ya Jones na Mkenya ambaye anachezea timu ya taifa ya Ubelgiji Divock Origi, na mwisho wa siku goli lililofungwa likaonyesha ni kwa kiwango gani, kwa nini Jones pia anatajwa kama wale ambao watakuja kuilisi jezi ya Gerrard miaka ijayo katika klabu ya Liverpool.
Origi.
Fanya vizuri sana, lakini pia kitu kikubwa zaidi kilichofanya huu mchezo uwe na msisimko wa kipekee ni uwepo wa kocha Mtaliano kwenye benchi la Everton, Carlo Ancelotti, bila kusahau pia uwepo wa Jurgen Klopp. Lakini pia kitu cha mwisho ambacho watu wengi walikuwa na maswali nacho ni je, Liverpool imetoka kwenye kombe la dunia la vilabu, lakini pia ratiba imekuwa ngumu kwenye Premier League. Je, wataenda kuanza na kikosi chao kile kile chenye kina Sadio Mane? Hapana. Klopp akawa ametupa jibu la hapana, akatuletea watoto ambao walifanya vizuri sana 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 sana. Williams alikuwa right back, alifanya vizuri pia, lakini pia goalkeeper namba 2 kwenye kikosi chake Adrian alifanya vizuri, na kwa muda mwingi sana kwa ukitazama unaweza kusema ni Liverpool ya kikosi cha kwanza inacheza na Everton ya kikosi cha pili, baadaye ya Everton ya kikosi cha kwanza kucheza na Liverpool ya kikosi cha pili, kwa sababu Everton ambayo ilikuwa imejaa nyota yake karibia wote, kina Jordan Pickford, kina Theodore Walcott, kina Calvert-Lewin na kina Richardson hawakuonekana kufua dafu na hawakuonekana muda mwingi sana kucheza vizuri kama ambavyo ilitarajiwa, na pengine ilionekana ni kazi rahisi sana mwanzo kwa Everton kusonga mbele, lakini kinyume na matarajio wakawa wamezidiwa karibu katika kila zoni ya uwanja, kuanzia eneo la nyuma, katikati mpaka kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Na yes, Liverpool walipata ushindi wa kustahili kabisa katika ule mchezo.
Wolverhampton wakawabana Manchester kwa bila bila. Manchester City hawajataka utani, wakutana na mtoto mdogo mdogo kutoka pale wakampiga 4-1, lakini wabishi kutoka darajani Chelsea kama ambavyo nilitabiri, wakawatandika 2-0 Nottingham Forest, kati ya mechi ambazo mimi niliangalia, lakini nilifurahi kuwaona tena Derby County kwa mara nyingine.
Chapa kweli kweli. Yeah. Chelsea. Yeah.
Mara ya mwisho nikiwa nimeona kwenye Premier League, wakarejea na kuwatandika Crystal Palace ambao mimi najua ni wagumu kwa bao 1-0.
Yeah. Sahihi. Yeah. Ya ugumu pia. Sahihi.
Zilikuwa kati ya mechi nzuri kabisa. Kwa hiyo tuwapongeze StarTimes kwa kazi nzuri, na niwaambie watazamaji wa kipindi cha Soka Chap Chap kwamba ndio wameanza, mambo yanazidi kusonga, na sasa usije ukasema kwamba labda walikuwa wana test mitambo, tayari mitambo imeshaanza kufanya kazi na mambo yanasonga mbele.
Kwenye kusogea. Shaamka.
Baada ya hapo sasa ni moja kwa moja tunahamia katika Bundesliga.
Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Ligi kuu ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga ambayo huonyeshwa moja kwa moja na StarTimes imezidi kunoga baada ya vigogo wa ligi hiyo Bayern Munich kuporomoshwa mpaka nafasi ya tatu wakiwa na point 33, huku RB Leipzig wakiwa kileleni na point 37 wakifuatiwa na Mönchengladbach ambao wana point 35. Vigogo wengine Borussia Dortmund wao wako katika nafasi ya 4 wakiwa na point 30 kwa tofauti ya point 7 na vigogo au vinara wa ligi hiyo kwa wakati huu.
Wa ligi.
Wakati fulani tuliwahi kuzungumza hapa tukasema Bayern Munich wakirudi ndio wamerudi na mambo sasa yatakuwa safi, lakini wamerudi wameporomoshwa tena, na unaona tofauti ya point, mfano Dortmund na Leipzig point 7.
Shwari. Naona bado hali tete. Ni alama 7, nyingi sana nyingi sana.
Ukiangalia pia hata Bayern na wenyewe ingawa point si nyingi, lakini point tofauti 4.
4.
Na katika mechi 6 zilizopita za kila timu, Dortmund wameshinda 3, sare 2, wamefungwa 1. Munich katika 6 wameshinda 4, wamepoteza 2. Kama ambavyo unaona hali sio nzuri, lakini Mönchengladbach wenyewe wameshinda 3, wamepoteza 2, na wamepata sare moja, lakini unauona mwendo wa Leipzig ambao kileleni katika mechi 6 zilizopita wameshinda 5 na sare 1.
Sahihi. Sahihi.
Hii maana yake nini kwa Bayern Munich na Borussia Dortmund? Maana yake si msimu wao tena.
Unaweza ukasema si msimu wao, lakini kwa kiasi fulani naona bado, kwa sababu ni tumeshashuhudia raundi 17, au niseme michezo 17 ya ligi imepigwa. Kwa hivyo bado wana room ya kuweza kubatilisha haya mambo. Ukiangalia gap la pointi 7 baina ya Dortmund na Leipzig anaongoza, inamaanisha kwamba hapo kuna michezo miwili pamoja na sare moja. Kama Leipzig anajisahau kidogo, lakini pia Mönchengladbach naye anajisahau kidogo, afu na Bayern anajisahau, Dortmund anaweza kwenda mpaka nafasi ya kwanza. Lakini pia Bayern na yeye mchezo mmoja na sare moja, au akishinda michezo miwili mfululizo afu wajua wakateleza kidogo, anaweza kwenda. Tafsiri halisi ya hivi vitu pia ni kwamba endapo Bayern anacheza na Leipzig, endapo Bayern anacheza na Gladbach, mchezo wa marudiano, anapata matokeo, kunaweza kukamaanisha kitu tofauti zaidi katika msimamo. The same case pia kwa Borussia Dortmund. Lakini kitu kikubwa zaidi cha kuzungumzia ni mwendelezo na mabadiliko katika ligi ya Ujerumani. Kwa miaka ya mingi sana hivi karibuni tumekuwa tukiona ule utawala wa Bayern Munich pamoja na Dortmund, lakini msimu huu imeonekana kuwa picha tofauti sana, ambapo Leipzig na Mönchengladbach wamebadilishana zaidi uongozi wa ligi kuliko Bayern na Dortmund walivyobadilishana. Kwa hivyo hii inatupa taswira tofauti kwamba pengine ule msuli wa kisoka ambao ulikuwa unaonekana kuwepo kwa timu mbili tu Dortmund na Bayern, sasa hivi umehamia pia kwa vilabu vingine, kwa sababu Sports Club Freiburg pia Schalke 04 wanaonekana pia na wao wanasumbua kwa kweli kung'ang'ania kuja kwenye top 4. Kwa hivyo
Na ukiangalia tofauti ya mfano Schalke 04 wana pointi 30 pia katika nafasi ya 5, lakini Bayer Leverkusen wana pointi 28 katika nafasi ya 6.
Sahihi.
Maana yake kama mechi inayofuatia ikatokea tu wameteleza Dortmund, maana yake hawa wana uwezo wa kupanda juu yake, na mfano wameteleza Leverkusen akashinda, Schalke akashinda, maana yake anaweza akajikuta tayari yeye ndio yuko kwenye nafasi ya 6.
Mchezo mmoja tu unaweza kubadilisha. Sahihi. Ya sita, sahihi.
Kwa hiyo unaona kweli kama unavyosema, Bundesliga imebadilika, imekuwa na ugumu, na huenda hii ikaongeza utamu zaidi, kwa sababu tulikuwa nasema wamechoka kuona Munich na Dortmund wakiendelea kutamba kila siku, lakini saa zingine inatokea kwenye ligi nyingine kama ambavyo ilivyo kwenye unaweza ukaona kwenye La Liga Barcelona na Madrid, ingawa wakati mwingine wanatokea watu kama Atletico ambao wanafanya yao.
Imebadilika sana tofauti na zamani. Na Dortmund waki Sahihi. Sahihi, sahihi, inatokea. Na kabisa
Ulisema una taarifa kuhusiana na fainali ya Supercopa.
Supercopa de España.
Yes.
Kwa muda sasa tulikuwa tukipata taarifa mbalimbali kutoka StarTimes hapa na pale, licha ya uwepo wa michezo mingi na ligi mbalimbali bora duniani zinazoonyeshwa, lakini pia kuna taarifa ya kuwepo au niseme kuonyeshwa moja kwa moja kwa michuano ya Super Cup ya Hispania ambayo hivi majuzi tulitoka kushuhudia Madrid katika nusu fainali ya kwanza akipata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Valencia, ambapo Valencia alikuwa mwenyeji wa ule mchezo kule nchini Saudi Arabia, na Madrid akawa amepata nafasi moja kwa moja ya kucheza mchezo wa fainali tarehe 12 siku ya Jumapili. Kwa tukawa tunasubiri mchezo wa jana, Barcelona na Atletico Madrid, nani ataungana na Madrid kwenda kukipiga katika hiyo fainali, na wengi sana wakiamini au wakitamani kwamba El Clasico tunaweza tukaipata katika fainali. Ikawa kinyume na matarajio. Nidhamu ya mchezo, commitment, focus pamoja na nguvu ambao walitumia jana Atletico Madrid. Hawakutaka sana kuchezea mpira, hawakutaka sana kuonekana wawe bora, ila wawe clinical kwenye maeneo ya msingi. Walipiga mashuti 6 pekee siku ya jana, lakini wakawa wamefanikiwa kupata magoli 3. Huku Barcelona wakionekana kuwa timu bora, umilikaji mpira wa zaidi ya 60%, wakiwa wametengeneza nafasi nyingi zaidi, mashuti karibia 16, na mwisho wa siku Lionel Messi akiwa kwenye kiwango chake bora tena, lakini bado hakuonekana kuwa bora zaidi ya Atletico inapokuja swala la maamuzi ya mwisho na uhitaji zaidi wa ushindi katika ule mchezo. Mwisho wa siku Atletico Madrid akapata matokeo aliyokuwa anahitaji, ikiwa lakini pia VAR ikiwa imehusika sana hapo, ikawakatalia Barcelona magoli takriban mawili ambayo baadaye nyota wa zamani wa Atletico Madrid Antoine Griezmann ambaye kwa sasa yuko Barcelona anasema kwamba VAR ni nzuri katika soka lakini inawaumiza sana watu ambapo inakuwa kinyume na maamuzi yao. Kwa hivyo mwisho wa siku kama nilivyosema, Atletico Madrid akapata matokeo, ushindi wa magoli 3-2, anaelekea katika fainali na tarehe 12 Jumapili hii saa 2:50 usiku mchezo utaonekana live kupitia Star World Football ya StarTimes, ambapo tutashuhudia Madrid Derby katika fainali pale Saudia. Kwa hivyo si mchezo wa kukosa, ni Super Cup de Hispania final kupitia StarTimes, lakini pia michuano ya Copa del Rey nayo nimefahamishwa itakuwa live kupitia StarTimes kuanzia tarehe 11 ya weekend hii pamoja na tarehe 12 pia. Kwa hivyo ni kukaa chonjo na kuenjoy football.
Ni utamu ndani ya StarTimes.
Yes.
Sport Extra, gazeti lako Kitaani kwako kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.